Watukufu Waislamu, ndugu vijana, makanatu shababi fil islami, nafasi ya vijana katika Uislamu. Makanatu shababi fil islami, nafasi ya vijana katika Uislamu ni ipi hiyo? Ahbabi fillah, enyi wapenzi wangu katika dini ya Mungu, ayuha shababu, enyi vijana, i'lamu ilma alyaqini, jueni kwa uhakika kabisa, anna shababa alyaumi hum kibaru lmustaqbali, hakika vijana wa leo hii hao ndio wakubwa wa muda unaokuja huko mbele. Vyovyote unavyojiona wewe una miaka 15 ndo unaanza ujana hapo, fahamu ya kwamba wewe ndiye mkubwa mtarajiwa wa siku za mbele. Wasighara alyaumi hum kibaru lghadi, na wale wadogo wa leo hii hata hawajafikiria miaka 15, hum kibaru lghadi, hao ndio wanaotarajiwa kwamba kesho watakuwa ndio wakubwa. Sasa jukumu letu sisi kama ni wazazi, tukizungumza na vijana, mpaka wewe baba jihesabu ni kijana. Fa in rabbaina sigharana wa shababana, kama tutawalea wadogo wetu na vijana wetu hawa waliofikiria balighi na wale walio chini ya balighi, ala millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, juu ya dini hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa hamalnahum rayata lislami, na tukawabebesha mapema bendera ya Uislamu, kwa maana wakashikamana na Uislamu tokea wako wadogo hadi wakaingia kwenye ujana, tukiwa tumewabebesha bendera ya Uislamu, kwamba tayari wa mwingine amehifadhi Qur'ani, wanajua fiqh vizuri, wanajua sheria za Uislamu vizuri, yani tumewafundisha Uislamu vizuri sana. Wahammalnahum kalam Allah, na tukawabebesha maneno ya Mungu, Qur'ani, wakawa wanaisoma vizuri, wanaijua tafsiri vizuri, wanaifanyia kazi vizuri, wa sunnata nabiyihi, na sunna za mtume wake. Wahabbabnahum fil kitabi wa sunna, na tukawapendezesha wao kupenda kusoma Qur'ani na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na kuwapendezesha wao kuimba nyimbo kwa kisingizio cha kuwa ni kasida. Hamalu rayatal islami, vijana hawa wataibeba mapema bendera ya Uislamu, wa khadamu dina, na wataitumikia dini. Ahbabi fillah, ayuha shababu, enyi ndugu vijana nyinyi, ikiwa nyinyi mtashikamana na dini tokea muko wadogo, mkakamata bendera ya Uislamu, kwa maana mkawa mko mbele kwenye masuali ya dini haya, kwa kuisoma Qur'ani vizuri, kuzihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kufanyia kazi, mtakuwa mumebeba bendera ya Uislamu, na bila shaka nyinyi mutautumikia Uislamu. Wa in dhayyana sighara al-yawm, na ikiwa tutamtelekeza mdogo wa leo hii fil aflami, na tukamwachia kazi yake kuangalia filamu mbalimbali, walmusiqi, na kwenda kucheza mziki tu, wadufufi, na kupiga madufu tu, kila kukicha kuzalishwa dufu hili kisha lile, mananda haya na yale, waraksi, na kucheza. Kama watoto wetu tutawaelekeza wawe ni wachezaji tu, wachezaji madufu haya, wachezaji ngoma, wachezaji miziki, na muda wote wao wanaangalia filamu hii kisha ile.
Dayana kibara alghadi, hapo tutakuwa tumewapoteza nguvu kazi wale wakubwa wa kesho, ambao kesho ataitwa baba, kesho nyingine ataitwa babu. Wala najida ghadan, wala kwa hiyo kesho, yani kwa muda wa mbele, hatutopata rijalan yatamassakuna bidini Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, watu ambao watashikamana na dini hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani dini ya Kiislamu. I'lamu ahbabi fillah, jueni enyi wapenzi wangu katika dini ya Mungu. I'lamu ayuha alabau watadhakkaru, jueni kumbukeni enyi mababa. In dhayana sighara alyaumi, ikiwa tutawatelekeza wadogo wa leo kama tulivyo wengi tumewatelekeza watoto wetu, fil aflami, kwenye filamu mbalimbali, walmusiqi, na mziki, wadufufi, na mambo ya madufu, kazi yao ni kucheza tu, kupiga ngoma tu, waraksi, na kucheza, ndiko ambako tumewatelekeza huko, tumewachilia watoto wetu na kuona hakuna jambo zuri isipokuwa kupiga ngoma na kucheza. Dayana kibara alghadi, tutakuwa tumepoteza nguvu kazi, tumepoteza wakubwa wa kesho. Wala najida ghadan rijalan yatamassakuna bidini lislam, wala kwa siku za mbele zinazokuja hatutopata tena watu ambao watakuwa wameshikamana na dini ya Kiislamu. Na hilo tunalisema kwa sababu Uislamu unashughulikia sana masuala ya vijana, tena ushughulikiaji mkubwa, na unahitaji sana nguvu kazi vijana. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas amesema, ma ba'atha Allahu nabiyan illa shaban, Mwenyezi Mungu hajampeleka mtume yoyote isipokuwa kampeleka akiwa ni kijana. Mtume hajampa utume mtu yoyote tokea mwanzoni hadi mwishoni, halafu akawa ni wa miaka 50 kwenda mbele, isipokuwa mtume yoyote aliyempeleka kampeleka akiwa ni kijana. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katangaza rasmi kuwa ni mtume akiwa na miaka 40, kuonesha bado ni kijana. Wama taallama alimun illa shaban, na hajajifundisha alim yoyote isipokuwa akajifundisha akiwa ni kijana. Ukimwona mtu ana ilmu amesoma, basi huyo kajifundisha akiwa ni kijana. Fama hamala alilma alimun illa fi shababi, na hakubeba ilmu yule alim isipokuwa ilmu hiyo kaibeba, yani kasoma kwenye ujana. Walau arada alinsanu an yakuna aliman fi kibarihi, na kama mtu atataka awe alim katika miaka yake ya utu uzima, miaka 60 kwenda mbele huko, lan yastatia abada, hatoweza milele kuwa ni alim. Atajua atakachokijua tu, lakini sifa ya kuwa alim, kama ndo anataka asome kwenye utu uzima, macho yamepungua nuru, akili imeshasimama, haizidi wala pengine haipungui, na kama imesimama basi kupungua itapungua tu, wakati haizidi. Kwamba ndo akataka mtu asome kwenye umri huo, lan yastatia abada, milele hatoweza. Ibadallah, i'lamu anna shaba aqbalu litalim, tambueni ya kwamba hakika mtu aliye kijana anakubali zaidi kwenye masuali ya taaluma, kwa sababu akili yake iko hadhir. Walianna taalima lilghulami shabi Kwa sababu hakika kumfundisha mtoto aliyekuwa ni kijana, huyo ndiye ambaye inabakia ile ilmu na inakuwa haisahauliwi. Na kwa ajili hii imekuwa kujifundisha mtu akiwa mdogo kuna kheri nyingi, yani kuna kheri kubwa kuliko kujifundisha ilmu mtu akiwa ni mzee. Lakini kila moja lina kheri, wakati ni ilmu. Hata ukiwa una miaka 70 nenda kajifundisha ilmu, lakini ukilinganisha na yule kijana, basi kijana kujifundisha kwake kutakuwa kuna kheri kubwa zaidi, kwa sababu akili yake itakuwa inakubali masuala ya kitaaluma na hata hifadhi yake inatarajiwa kuwa ni nzuri zaidi kuliko hifadhi ya mtu mzima mwenye kuanzia kusoma. Lakini ifahamike tu kwamba kujifundisha mtu akiwa ni mdogo kutakuwa kuna faida mbili kubwa, bali zaidi ya mbili. Na faida ya kwanza, mtu kujifundisha akiwa ni mdogo, kwamba anna shaba fil ghalibi, hakika mtu kijana aghlabu yake asra hifdhan min alkabiri, anakuwa ni mwepesi wa kuhifadhi ile taaluma kuliko mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu kijana farigh albali, akili yake iko tupu, haijashughulishwa sana na mishughuliko ya kidunia. Laisat indahu mashakilu tujibu inshighalahu, hana yeye matatizo hana yeye matatizo yanayowajibisha yamshughulishe. Wewe ukishakuwa ni mtu mzima, mara mtoto wako kafanya hivi, mara sijui kaenda chuo kikuu tafute pesa, sijui mara kaambiwa skuli afanye hivi, mara kwa bahati mbaya unasikia kaharibu mtoto wa watu, mara kakaiba, mara kafanya hivi. Lakini kijana hana mtoto, hata mke hana pengine. Kwa hiyo akili yake haijashughulika sana, inakuwa iko vizuri, ni jauhari nzuri ambayo inakubali masuali ya kitaaluma kuliko hata yule mtu mzima ambaye anaitwa babu, ambaye amesha sheheni mishughuliko ya dunia. Ama faida ya pili ya mtu kijana kwenye masuali ya taaluma, hakika yale ambayo anayoyahifadhi kijana yabqa, huwa yanabakia, wama yahfadhuhu alkabiru yunsa, na yale yanayoyahifadhi mtu mzima aghlabu yake husahauliwa. Walihadha, na kwa ajili ya hivi, kana min alhikmati shaia, imekuwa miongoni mwa hikma iliyoenea kwamba ni mashuhuri kabisa baina nnasi, kati ya watu, kwamba innal ilma fi sighari, hakika kujifundisha ilmu udogoni, kanakshi ala alhajari, ni kama kuchora michoro kwenye jiwe. Umechukua msumari ukachora, yani ukaandika maandishi kwenye jiwe mpaka yakathibiti, hutarajiwa kufutika kwake yatachukua muda mkubwa. Lakini kwa yule kijana yule yeye nini, kwa yule mtu mzima ambaye ndo anataka asome ukubwani, basi huyu inakuwa ni kama kuandika maandishi kwenye mchanga. Alilmu fi sighari kanakshi ala alhajari, ilmu udogoni, kuhifadhi kitu udogoni, utotoni, kanakshi ala alhajari, ni kama kuandika juu ya jiwe, athari yake inakuwepo muda mrefu. Lakini walilmu fil kibari, na ilmu uzeeni, kanakshi ala ramali, ni kama kuchora kwenye mchanga. Andika namba za simu chini, baada ya muda mdogo umekuja upepo na huoni kitu chochote. Kwa hiyo hii ndiyo mfano wa mtu mzima kutafuta ilmu, tofauti yake iliyopo kati ya yule mtoto mdogo, yani kijana, kutafuta ilmu. Watukufu Islamu, asili ya mada yetu ni nasaha kwa vijana, lakini ni nasaha kwa wote, wakubwa na wadogo, na wazazi pia. Waalamu, jueni enyi Waislamu, jueni enyi ndugu vijana. Waalamu, jueni enyi ndugu vijana, anna man aslama, hakika yule mwenye kusilimu, min sahabati nabii, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Anna man aslama, hakika wale waliosilimu, min sahabati nabii, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lam yakunu kulluhum sighara, hawakuwa wote ni watoto wadogo.